Ni wanafunzi wa shule ya msingi Kalobe iliyoko hapa jijini Mbeya mara baada ya kusimamisha msafara wa naibu waziri wa TAMISEMI akiwa katika ziara fupi na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa jijini Mbeya. Ziara hii fupi inalenga zoezi la upandaji miti ikiwa ni mwendelezo wa kampeni kubwa ya kitaifa iliyozinduliwa siku ya jana na makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango. Wakiwa katika utekelezaji wa zoezi hilo la upandaji miti katika zahanati ya Itezi, shule mpya ya sekondari ya Iziwa na shule mpya ya sekondari ya Dr. Tulia iliyopo kata ya Itende. Wakiwa njiani katika kutekeleza zoezi hilo, wanafunzi hawa wanasimamisha msafara wa naibu waziri na spika wa bunge na kuwaeleza baadhi ya changamoto zinazoikabili shule yao ikiwa ni shule kongwe hapa jijini Mbeya. Mimi ni Enoch Fumbo na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Sasa nataka mnitajie hapa changamoto, kwa sababu nikizungumza mimi maana hapa ni kutekeleza tu.
Ehe, sogea huku alafu na
Mpaka tunabomoa, yani madarasa yetu wanabomoa na wanaiba vitu hadi ofisi.
Wanaiba hadi ofisi. Ehe, kingine?
wanaiba ofisini.
Sasa wewe umeshasema.
Yule pale, ehe, na wewe unataka kusema?
Ehe, na wewe?
Barabara mvua ikinyesha inajaa maji.
Barabara. Bahati nzuri na TARURA nasimamia mwenyewe. Ehe, kingine?
Tunaomba mtujengee fensi pia na maji taka mtu.
Fensi na maji taka.
Ah, malizia vizuri kuongea. Ehe.
Maji taka.
Ndio kwenye barabara hilo hilo, sawa. Ehe, mwingine?
Tuzuie machemba hayo yanayodanilia, maji yanaingia hadi uwanjani kwetu.
Manake kuna watu wanatapisha wakati wa mvua.
Mwingine huyo hapa.
Tunaomba mtukarabatie nanili zile nyumba za walimu, kwa sababu ukiangalia pale vioo vile vimevunjika.
Sasa hizi ni nyumba, ni madarasa, ofisi za walimu. Haya basi, ni walimu nao waseme, walimu niwasikie.
Swala la madarasa, fensi, lakini nyingine tunahitaji umeme. Shule yetu ni kongwe, haina umeme, haivutii, mazingira hayapendezi. Pamoja na hivyo, tukifanikiwa umeme, hata vitendea kazi kama kompyuta, printer zitatusaidia kupunguza gharama za vitu.
Zima la mabwawa hapo, kwa kweli wakati wa mvua kuna harufu kali sana, yaani kuna harufu mbaya yani mno kwa kweli, yani tunatia huruma, yani tunatia huruma sana. Hapa watoto wamezungumza pia kwa ufupi tu kuhusiana na chemba. Hivyo hiyo barabara mnavyoona ni jana tu ndo maji yamekauka, maji yanayotokana na nini? Kufurika kwa chemba. Lakini hiyo barabara yani mngekuja Jumatatu na Jumanne ilikuwa haipitiki, yani hata nyie sijui ingekuwaje. Kwa hiyo sasa inafikia hatua huu uwanja wa shule inageuka kuwa kama ndo barabara sasa kwa ajili ya magari na watembea kwa miguu pamoja na vyombo vyote vya usafiri. Kwa hiyo kwa kweli tunaomba pamoja na wote walioyasema, basi hilo na lenyewe tuweze kuangalia ni namna gani ambayo mnaweza mkatusaidia.
Na tuna mradi wa Boost. Huu mradi wa Boost lengo lake ni kuboresha elimu ya msingi. Na huku tunaboreshaje? Moja, tunakarabati shule za msingi nchini. Na kwenye ukarabati utahusisha vitu gani? Utahusisha kama kuna eneo tumekuja tumekuta darasa ni bovu kabisa, tutabomoa na kujenga upya. Kama lina nafuu, maanake kama tutatoa bati, tutapaka rangi, tutaweka madawati, tutafanya vitu vingi, ndio uboreshaji. Lakini kwenye Boost hii inahusu shule za misingi nchini. Mradi huu thamani yake ni trilioni 1.15. Kwa hiyo na nyinyi hapa Kalobe, Mheshimiwa Spika, nayasema haya na utayaona utekelezaji wake. Mtaleta shule kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vipya. Vyoo vipya. Yaani hii nikizungumza watatekeleza huko waliko. Katibu wangu yuko hapa, manake atawapigia simu. Tutawaletea hizo fedha. Nitawaambia watafute fedha kwa ajili ya ukarabati wa shule ya msingi Kalobe.